Kuruhusu mikutano ya hadhara ni muhimu tukafahamu kwamba kuna mambo mawili, kuna mfumo na kuna uongozi. Mfumo unajumuisha watu wengi, uongozi ni mtu mmoja mmoja. Sasa inapotokea mfumo ukaharibu jambo au mfumo ukakosea na akatokea mtu mwingine ambaye ni kiongozi mmoja mmoja akabadilisha taswira na haiba ya mfumo, maana yake anapaswa kupongezwa. Hiyo ni hatua ya kibinadamu. Lakini jambo la pili, sisi kama chama kwa maana ya mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi kwa ujumla kwenye kanda ya magharibi, baada ya kuondolewa hilo zuio ambalo lilikuwa ni batili kinyume na katiba ya nchi yetu, tulishukuru kwa sababu uhuru wa demokrasia, uhuru wa kufanya siasa uliweza kurejea kama ambavyo tulivyokuwa tukifanya mikutano hapo nyuma. Lakini jambo la msingi ambalo ni la kujifunza kwenye hichi ni jambo moja tu. Watu wengi baada ya mikutano ya hadhara hii kufunguliwa waliamini kwamba mikutano ya hadhara inanufaisha vyama vya siasa. Mikutano ya hadhara ni majukwaa ya kuweza kusaidia wananchi kwenye elimu ya uraia, lakini pia inakutanisha makundi mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa sisi kwenye kanda, na kama mlivyouliza maeneo mengine wameshaanza mikutano, ninyi mmejipangaje? Tuna ratiba ya kitaifa ambayo tumekubaliana kama chama kwamba tumeanza Mwanza, na baada ya Mwanza tukaenda Serengeti, na baada ya Serengeti kulikuwa na mapokezi ya makamu mwenyekiti wa chama ambao tulifanyia Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza. Na baada ya hapo tukafanya mkutano Ikungi, kanda ya kati Singida, kwa maana ya kumsindikiza makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu nyumbani kwao Singida. Wakati wa mkutano ule, mwenyekiti wa chama taifa alitangazia umma kwamba baada ya Singida tunakwenda kwenye ujenzi wa chama kwa maana ya mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi, kanda ya magharibi. Ninaamini kwamba baada ya vikao mbalimbali vya chama kuwa vimekaa, mtapewa taarifa rasmi ya tarehe, lakini mwelekeo baada ya kanda ya kati ni kanda ya magharibi. Sasa tunasubiri vikao vimalizike ili tuweze kutoa tarehe rasmi ya mkutano wetu wa hadhara kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania. Lakini jingine ambalo ni muhimu watu wakafahamu, chama cha siasa ni zaidi ya mikutano ya hadhara. Chama cha siasa malengo yake mahususi ni kushinda dola. Ndio malengo ya kuanzishwa kwa chama cha siasa. Na sisi tunafikiria kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama, pamoja na uwepo wa mikutano ya hadhara, tunajielekeza pia kufikiri namna ya kumaliza uchaguzi wa ndani ya chama sambamba na kufanya mikutano ya hadhara kama sehemu ya kuweza kunadi sera zetu kwenye maeneo. Na unafahamu kabisa kwamba Chadema tunaamini katika sera ya majimbo. Sera ya majimbo ambayo inagatua madaraka kutoka serikali kuu na kwenda kwenye serikali za chini. Na katika mazingira hayo mikutano yetu ya hadhara tumeipanga katika sura hiyo kwamba tunapokuja magharibi tunatakiwa tudili na ajenda za magharibi zinazohusu maisha ya watu wa magharibi, kwa maana ya Tabora, Kigoma na Katavi. Pumzi ya Chadema baada ya kuzuia mikutano ya hadhara ilipatikana mwaka 2017 baada ya tamko la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Magufuli alipotangaza kwamba mikutano ya hadhara marufuku, kwamba wananchi wanataka maendeleo. Sisi kama chama tulijua kwamba dynamic ya siasa imebadilika Na kama dynamic ya siasa imebadilika, tulifanya operation mwaka 2017, 18, operation ya Chadema ni msingi. Kujenga foundation yetu chini kwenye ngazi za vitongoji na kwenye ngazi za vijiji. Baada ya kufanya ile kazi, nadhani mnaona 2019 kwenye serikali za mitaa tulishangaza umma, zaidi ya 98% kwenye vijiji na vitongoji nchi nzima tuliweka wagombea. Sasa ile ndio ilikuwa base yetu na nguvu yetu. Baada ya 2019 mpaka kuja leo, tayari tulikuwa na mtaji wa watu wasiopungua milioni 6 nchi nzima ambao tuliwapata kwenye zoezi la Chadema ni msingi, pamoja na changamoto zake. Sasa tulipokuja kwenye hili ombwe ambalo chama tuliacha kukubali matokeo ya uchaguzi na vilivyopatikana kwenye uchaguzi, tuliweza kusurvive kwa sababu tayari tulikuwa na mtaji wa watu. Tulichokuwa tunapanga ni program na wanachama wanatekeleza hizo program kutokana na michango mbalimbali katika uasisi wetu wa Chadema Familia. Sasa hiyo ndio pumzi ambayo imetufanya mpaka leo tuweze kuwa na kiburi ambacho mikutano imeruhusiwa na hatukuangalia muda, tukaenda Mwanza, tumefanya vizuri na mpaka tumemaliza mikutano wa juzi wa tarehe 5 wa Ikungi, tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Hapa katikati kumekuwa na ukimya kidogo kwa sababu kuna vikao mbalimbali vya chama ambavyo vinaendelea. Na kama chama cha siasa hakina principle, hicho chama kinakufa. Chadema tunaamini kwamba ni chama cha siasa chenye sera makini ambazo zinatatua changamoto za Watanzania. Hili jukwaa la mikutano ya hadhara, nadhani hata waandishi mlikutana na waziri wa habari, aliwaambia mnapojadili, mnaporekodi mikutano ya hadhara mjitahidi watu wanapotukana msirekodi. Sisi Chadema hatutukani. Sisi tuna sera hizi hapa. Hizi sera za chama zimezungumza maeneo mahususi 12, maeneo mahususi ya kisera 12. Humu tumezungumza swala la katiba mpya, tumezungumza utawala bora, tumezungumza masuala ya ardhi, tumezungumza masuala ya kilimo na ufugaji, tumezungumza mambo ya nje, tumezungumza masuala ya afya, tumezungumza masuala ya ulinzi na usalama. Sasa katika maeneo yetu tumezungumza masuala ya rasilimali za nchi. Katika maeneo yetu hatuna muda tena wa kusonta mtu kidole kwamba fulani ana kichwa kikubwa, huyu ana kichwa kidogo. Tuna muda wa kuzungumza na umma na kuzungumza na Watanzania, kuwaeleza kwamba hawa watu walisema tunawachelewesha wapinzani. 2019 tukawaachia kwamba basi sawa, nendeni vijiji vyote, vitongoji vyote nendeni. Ilipofika 2020 wamechukua kata zote, wamechukua ubunge, wamechukua serikali, tumeambia sawa, nendeni. Sasa tunarudi mezani tunaulizana, tangu 2019 mpaka leo 2023 sisi hatupo kwenye ground ya mamlaka ya kiserikali, kwa sababu dola sio serikali kuu. Dola inaanzia kwenye ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji, halmashauri huko. Tumewaacha, nini mmefanya? Sasa Chadema lazima tujibu hilo swali kwamba kutokana na madini ambayo yameanza kuchimbwa Tabora, sisi kama Chadema tunataka yawanufaishe wananchi kwenye hatua 1, 2, 3. Na unaona Tabora ni kati ya mikoa ambayo kuna daladala za baiskeli nyingi sana. Tunategemea kwamba mtu abebe watu kwa shilingi 200 200, 300 300 aje awe tajiri au abadilishe maisha yake. Wakati Ulyankulu kuna madini ya dhahabu yanachimbwa. Kigoma kuna dhahabu, kuna pori la Muyovozi wengi ambalo hawalijui. Tuna hifadhi, tuna game reserve inaitwa Muyovozi ambayo inaanzia Kasulu Makere pale. Kuna dhahabu ambayo wewe unakwenda mle ni kwenda kuchokonoa tu chini ya miti. Kuna dhahabu pale pori la Muyovozi. Kuna wanyama wa kila aina unaowajua pori la Muyovozi. Sasa nini Chadema tunahitaji? Yale mambo ambayo yatakaowafanya wananchi waweze kupata maisha bora. Ndiko tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara kwenda kuzungumza na watu, sababu watu wameshaona ubovu, wameshaona uzuri wa vyama, chama gani ambacho kinasimamia sera, chama gani ambacho Kinajiongoza. Na umeshakiona Chama cha Mapinduzi sasa miaka mitatu minne hujatosheka tu kuweza kubadilisha maisha ya watu, hauwezi kuongezewa muda. Otherwise unahitaji uendelee madarakani, watu waendelee kuwa masikini. Sisi hatutatukana, lakini tutakwenda kupeleka message na sisi magharibi tumejiandaa kuzizungumza rasilimali zote zilizopo kanda ya magharibi, watu waweze kuzijua. Kuna watu hawajui kwamba Tabora watu wanachimba madini, Katavi wanachimba madini, Kigoma watu hawajui kwamba kuna dhahabu. Lakini kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba Kigoma kwenye ziwa Tanganyika kuna mlima mkubwa zaidi ya mlima wa Kilimanjaro. Watu hawaelewi. Sasa hayo yote lazima twende kwa wananchi tukawaeleze. Nani asiyejua kwamba ziwa Tanganyika kuna gesi? Nani asiyejua? Sasa hayo yote ndio wananchi wanahitaji, sio masuala ya kutukanana. Wanahitaji kujua kwamba nani anamaanisha na anataka kufanya nini. Bunge tulilonao sasa hivi ni bunge lisilo na meno. Yaani mbunge mmoja mmoja utamsikia anazungumza, lakini kwenye hitimisho, kazi ya mbunge bungeni ana kazi tatu. Moja, kuikosoa na kuishauri serikali. Mbili, ni kutunga sheria. Na tatu, kuwasemea wananchi. Lakini leo kuna mapito mengi yamepita ya machinga, kikokotoo kwa wafanyakazi, lakini ubadhirifu tumeona Mheshimiwa Rais anasema kuna pesa zimechotwa zimepelekwa nje. Bungeni wamekaa mpaka unafikia rais anasema kuna pesa zimechotwa zimepelekwa nje. Wabunge maana yake hawajui kuhoji, vitabu vinaletwa bungeni kuna kiasi gani, hawana data. Sasa bunge tulilonalo ni bunge la kusogeza muda. Kwa sababu na sisi Chadema tumekubaliana kwenye meza ya mazungumzo ambayo yanaendelea kwamba tunahitaji reform ya mabadiliko ya katiba, tunahitaji reform ya tume huru ya uchaguzi, ili mwisho wa siku tupate bunge ambalo litakaloweza kuwasaidia wananchi.